Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Basi imempendeza Mungu tukutane tena katika ushirika wa Africa Repent Mombasa, Kenya, katika soko la Kongowea, ili tupate kuangalia nini ambacho Mungu amekusudia kuzungumza nasi. Ni Jumapili ambao ni siku njema, Mungu ametujalia neema. Acha tuamini, tuombe. Pokea sifa ya Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu, uliye mwaminifu. Bwana, twakushukuru, twakutukuza, twakuhimidi kwa kuwa wewe ndiye unayestahili katika kila jambo. Bwana, wewe ndiye unayestahili sifa na utukufu. Mungu, tunasema asante kwa ajili ya hii neema ambayo umetujalia. Tukutane mahali hapa upate kuzungumza nasi kupitia neno lako Bwana. Yaani ukafungue moyo wa kila mmoja Bwana, apokee neno lako kama jinsi ambavyo itakupendeza Mungu. Nenda ukazungumze na hata wale ambao wanaenda kusikia ujumbe katika mtandao, hata wapendwa walio mahali pale Mbeya. Mungu, enda ukasafishe dhamira, enda ukatakase watu, enda ukapeane moyo mpya, enda ukapeane Roho Mtakatifu wa Kristo, enda ukapeane imani Bwana. Ni katika jina lako Yesu Kristo, wewe uliye kuwako, uliyeko na utakaye kuja, tunaomba na hata kuamini. Tutaangalia kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 27. Leo nitasoma mwenyewe. Kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 27 kinasema, lakini kitu kichafu hakitaingia humo kamwe, wala mtu yeyote atendaye mambo ya aibu au ya udanganyifu, bali watakaoingia humo ni wale tu ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Ya huyu ni Yesu anazungumza na mimi na anazungumza na wewe, hasa wewe uliye karibu na mimi ambaye ni Lydia, na hata Faraja ambaye naamini Mungu anakuvuta na naamini atajidhihirisha kwako kama utakuwa mnyenyekevu na utakaa maisha ya kushuka na kusoma Biblia sana na kuzidi kusikiliza kila ambacho mtumishi wa Mungu ambaye amewekwa mahali pale Makongolosi Mbeya, ambaye ni Abraham Mabanda na mke wake ni Frida. Kama utasikiliza chenye wanashiriki na wewe kupitia Roho Mtakatifu wa Kristo, naamini Kristo atajifunua kwako. Naamini kwamba Mungu anazungumza na watu kupitia watumishi, kupitia neno lake. So kuwa mtu wa kushuka. Hichi kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 27, Mungu anasema vizuri wazi kwamba kitu kichafu hakitaingia humo. Kuna makao ambao, kuna mji ambao ni mji mtakatifu Yerusalemu mpya. Ndio Yesu anazungumzia hapa, anasema kitu chochote ambacho ni kichafu ama mtu yeyote ambaye anafanya mambo ya udanganyifu ama ya aibu hawezi akaingia katika yale makao. Kwa hivyo hata kama uko katika toba na umeacha dhambi, hauzifanyi, lakini haujapokea imani, Yesu hajajifunua kwako, hauwezi ukarithi yale makao, hauwezi ukaingia katika ile ya hivyo. Ndo maandiko anasema, maandiko anasema vizuri na iko wazi. Hata kama uko katika toba na umekuwa ukikiri dhambi zako, umetubu na umeziacha completely, lakini hujapokea imani ya Kristo, dhambi zako bado ziko katika mabega yako, bado hazijaoshwa. Wakati umeamini Kristo, wakati umekutana na Kristo, umeamini ile kazi ambayo aliifanya pale msalabani Kalvari, hapo ndo huwa dhambi zimeondoka kwako, ndo huwa umeoshwa. Lile neno ambalo Mungu atakupa, neno la imani kwako, kama ni kupitia vasi ama kama ni kupitia sauti ama kama ni Kristo ajifunue kwako, hivyo ndo unapoamini kile ambacho Yesu alikifanya Kalvari. Holiness, unacheka sana, unacheka sana, ujumbe unakufurahisha. Yeah.
Unapoamini kile ambacho Yesu alikifanya Kalvari, ndio unakuwa umesamehewa dhambi, ndio unakuwa umepokea msamaha wa dhambi. Hivyo ndio iko Lydia. Sasa umekiri dhambi, haufanyi uzinzi, haufanyi uasherati, hautukani, hauna chuki, haukai maisha machafu, lakini bado haujafikia imani, haujapokea kuamini kwamba Yesu kweli ndiye alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na kwa damu yake nikaoshwa. Kwa hivyo bado inamaanisha dhambi zako ziko katika mabega yako mpaka wakati utapokea ufunuo wa Kristo, aidha kupitia neno, aidha kupitia verse isomwe, usikie kweli kupitia hiyo verse nimepata ufunuo kwamba siko mwenye dhambi tena, na katika moyo wako unasikia furaha, nasikia amani, nasikia upendo, nasikia kweli nimepata pumziko, dhambi zimeondolewa, sina dhambi tena kweli. Hivyo ndo inakuwa umetengwa mbali na dhambi kikamilifu. Hivyo hivyo kwako Faraja, ambaye naamini Mungu anakuvuta sana kulingana chenye mtumishi wa Mungu amenielezea. Unafaa tu utambue wazi kwamba kitu kichafu ama mtu ambaye ni mchafu, ambaye kwanza hajapokea ufunuo wa Kristo, huyo hawezi akarithi mbingu, hawezi akarithi yale makao ambao Kristo ameandaa, hawezi akaingia, hawezi akaingia. Pia anaendelea kusema, Yesu anaendelea na kusema, wala mtu yeyote atendaye mambo ya aibu au ya udanganyifu, wala mtu ambaye anafanya mambo ya aibu, kama watu ambao wanapiga punyeto, hawawezi wakarithi yale ule mji ambao ni Yerusalemu mpya. Fred, tulia. Mtu ambaye ako katika dhambi za kila aina, mtu ambaye hajapokea ufunuo wa Kristo, hajaamini damu na mwili wa Kristo, hawezi akaingia katika yale makao, haiwezekani. Maana kitu kichafu hakitaingia kule. Kwa hivyo ni upigane Lydia, ushuke sana, uombe, omba Mungu, mwambie Mungu nisaidie, nisaidie, nionyeshe ni dhambi gani ambayo inazuia Kristo kujifunua kwangu. Kama ni wepesi katika kusoma neno lako, niondolee huu wepesi, nisome neno lako kwa kujitolea. Kwa kujitolea. Faraja kuwa mtu wa kusoma neno sana. Kama Mungu anakuvuta kwenye neema ya wokovu, unakuanga una ule msukumo wa kutaka kukaa katika neno, kukaa katika neno, kukaa katika neno. Kwa hivyo kuwa mwangalifu sana. Usikae maisha ya idleness ama maisha ya kusikia umeridhika wakati uko nje ya Kristo. Haistahili iwe hivyo. Haistahili iwe hivyo. Yesu alikufa msalabani kweli kwa ajili ya dhambi zetu, ndiyo, iko wazi. Yesu alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu, ili kwa damu yake tutakaswe, tuoshwe, tuhesabiwe haki. Lakini haya yote ni kwa yule ambaye ataamini, na maandiko yanaweka wazi, ni kwa yule ambaye hataamini, ni kwa yule ambaye hataamini. Ukiangalia kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16, hii ni verse ambayo hata ukiwa mtoto mdogo Sunday school, hii ni verse ambayo mnaimba kama wimbo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali hawe na uzima wa milele. Bali hawe na uzima wa milele. Kabla nifafanue ile andiko, acha tuangalie. Mungu amependezwa sana. Tuangalie kitabu cha Isaya 1. Isaya 1 mstari wa 18. Isaya 1 mstari wa 18, maandiko yanasema, njooni basi tuhojiane. Mungu anakuita Lydia, Mungu anakuita Silvana, Mungu anakuita Salome, Mungu anakuita Mama Baraka, Mungu anakuita Faraja. Mungu anawaita nyote wapendwa, ndugu zetu pale Makongorosi, Chunya, Mbeya. Mungu anawaita Tanzania nzima, Kenya nzima, Uganda, Rwanda, Burundi na hata Kongo. Mungu anakuambia njoo, njoo basi tuhojiane, njoo tuzungumze. Ukiona Mungu anafika kiwango cha kuita mwanadamu amwambie njoo, ya umekuwa muovu, umekuwa kwa uasherati, kwa uzinzi, kwa chuki, kwa masengenyo, kwa maneno machafu, katika punyeto, katika ufiraji, umekuwa katika usagaji. Alafu Mungu anakuambia sasa, katika huo uchafu wote anakuambia njoo. Kwa nini anakuambia njoo?
Kwa kuwa hata wakati ulikuwa mdhaifu, alimtoa mwanao wa kipekee Yesu Kristo, akafia huo uovu wako. Akafia huo uovu wako. Wakati ulikuwa umekufa na umeoza katika dhambi, Mungu alimtoa Kristo. Kristo akafa kwa ajili ya hizo dhambi. Kwa hivyo Mungu haoni aibu kukwambia njoo, anakwambia njoo basi tuzungumze, tuone, ama njoo tuzungumze ili uone ni jinsi gani ambapo nilisuluhisha ili swala ambalo limekulemea katika moyo wako. Ili swala Mungu alilishughulikia kitambo. Alilishughulikia kitambo. Ni wewe uamini ile damu ambayo ilimwagika pale Kalvari, na uamini ile dhabihu ambayo ni mwili wa Kristo, ambao dhambi zako zilichukuliwa na zikawekwa pale na zikahukumiwa, ili upate msamaha na ondoleo la dhambi. Mungu anakuambia njoo basi tuojiane, njoo basi tuojiane, njoo basi tuzungumze, asema Bwana. Ingawa dhambi zenu ni kama rangi nyekundu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Ingawa ni nyekundu sana kama damu, zitakuwa nyeupe kama sufu. Mungu anakuambia Faraja, Mungu anakuambia Lydia, Mungu anakuambia Moses, Mungu anakuambia wewe unayenisikiliza katika mtandao wa YouTube. Mungu anakuambia hata kama unaona umefanya dhambi mbaya zaidi ambayo mwanaume hafai kufanya, kama ufiraji, kama unaona umefanya dhambi ambayo mwanamke hafai kufanya, kama kuavya mimba, kama usagaji, mwanamke kulala na mwanamke mwenzake, Mungu leo anakuambia njoo tuzungumze, ili nikuonyeshe ni jinsi gani nilisuluhisha kuhusiana na hiyo dhambi, ni jinsi gani hiyo dhambi nilisuluhisha. Anakwambia njoo, hata kama unaona hiyo dhambi ni kubwa kiwango gani, nilimalizana nayo, nilimtoa mwanangu wa kipekee ambaye ni Yesu Kristo na akafa pale msalabani. Unachohitajika Lydia na Faraja ni uamini chenye Mungu anakuambia kwamba alitoa Kristo mwanao wa kipekee akafa msalabani ili dhambi zenu zioshwe, na zilioshwa na zilioshwa na zilioshwa. Zilioshwa. Hakuna kitu kingine kimebaki. Ni Lydia aamini kweli sina dhambi na dhambi zangu zilioshwa, nilitakaswa, nilisafishwa, nilihesabiwa haki kwa mwili na damu ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Lydia uamini hicho. Usiendelee kukaa katika hali ya kutokuamini. Faraja, usikae katika hali ya kutokuamini. Tafadhali, nimekuwa na huu msukumo nishiriki kuhusiana na hili. Nimekuwa na msukumo nishiriki kuhusiana na jinsi ambavyo Mungu alishughulikia dhambi ya mwanadamu kwa kumtoa Kristo. Faraja na Lydia, Mungu anawaambia vizuri, hata kama dhambi zenu ni kama rangi nyekundu, ataziosha kwa damu ya Yesu Kristo na zitakuwa nyeupe kama theluji. Theluji ni snow. Snow. Unajua snow? Kukiwa na baridi katika milima, snow huwa inaanza kuteremka. Kilimanjaro, ukienda mahali kama Russia, snow imejaa. Turkey, snow imejaa. Uturuki. Anasema ingawa dhambi zako Lydia ni nyekundu sana sana kama damu, basi hata kama hizo dhambi zako ni nyekundu kama damu, atatumia damu ya Kristo kuosha hiyo dhambi yako. Na aliitumia, aliziosha. Ni wewe uamini kwamba zilioshwa na hauna dhambi, wewe ni msafi na matunda yaonekane, furaha ionekane ndani ya moyo wako, upendo udhihirike ndani ya moyo wako, uhisi amani, uhisi upendo kwa mume wako, kwa watoto wako, uhisi upendo kwa madugu, uhisi kusoma neno kwa sana. Mtu akiokolewa huwa anatamani kukaa katika neno, kusoma neno, kukaa katika pamoja na madugu. Mtu akiokolewa unakuwa na furaha, unakuwa na furaha kweli, unakuwa na uvumilivu, unakuwa na kiasi ama self control, tunda la kujidhibiti. Kwa hivyo Yesu anakuambia njoo, nitaziosha hizo dhambi. Njoo uone ni jinsi gani nilimtumia Kristo kusuluhisha swala lako la dhambi. Kwa hivyo ni Lydia aamini kile ambacho Yesu alifanya. Kwa maana jinsi hii, Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa kipekee, ili Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali hawe na uzima wa milele. Yeah. Mungu alikupenda Lydia, Mungu alipenda Faraja, alipenda Moses, alipenda ulimwengu wote. Ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi, ulimwengu ni hao watoto wako Lydia. Ulimwengu ni sisi, pasipo sisi hakuna ulimwengu. Mungu alikupenda, alipenda Faraja. Na penye alimpenda Faraja na akakupenda Lydia, Mungu alimtoa Yesu Kristo ambaye ni mtoto wake wa kipekee. Kwa nini Mungu anamtoa Yesu? Anamtoa Yesu ili Yesu ashughulikie dhambi. Na wakati Mungu alimtoa Yesu, Yesu alikuja na akachukua dhambi zako zote Lydia. Alizichukua dhambi zako zote na za Faraja zote. Yesu alizichukua. Na wakati alizichukua, zilihukumiwa katika huo mwili wake na Mungu, Mungu ambaye ni Baba. Baba alihukumu dhambi zako kwenye mwili wa Kristo ili upate msamaha wa dhambi. Wakati dhambi zinahukumiwa kwa mwili wa Kristo, Kristo alimwaga damu. Dhambi za Lydia zioshwe. Kumbuka bado katika mateso ya Kristo, Kristo alivalishwa kofia ya miiba. Kristo alivalishwa kofia ya miiba. Hii inaashiria mawazo machafu ya Lydia, mawazo machafu ya Moses, mawazo machafu ya kila mmoja, ya Faraja, ya Salome, kila mmoja mawazo machafu, kuwaza kuhusu zinaa, kuwaza kuhusu masengenyo. Hayo mawazo machafu, wakati Yesu alivalishwa kofia ya miiba, yalishughulikiwa. Yalishughulikiwa. Kwa hivyo ni Lydia haamini kila aina ya uovu ambao aliufanya ulishughulikiwa pale msalabani na Mungu kupitia mwanao ambaye ni Kristo. Ni Lydia uamini. Ni Lydia uamini. Dhambi ya moyo ambayo uliirithi kutoka kwa baba yetu ambaye ni Adamu. Wakati Yesu alitobolewa kwa mkuki kwa ubavu wake mpaka wakatoboa moyo wake, hiyo dhambi ilishughulikiwa. Palitoka damu na maji. Damu ikiashiria utakaso, maji akiashiria ubatizo. Kwa hivyo niweke imani kwa damu ya Kristo Lydia. Niweke imani kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu alimtumia mwanao wa kipekee Yesu Kristo, akachinjwa akafa msalabani, ili kila mmoja ambaye atamwamini Kristo hawe na uzima wa milele. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 5 mstari wa 9, tutaona kuna tenzi ambayo inaimbwa mbinguni. Kuna tenzi inaimbwa mbinguni na malaika Lydia. Kuna tenzi ambayo inaimbwa mbinguni na malaika. Wanasema Ufunuo 5 mstari wa 9 inasema, nao wakaimba wimbo mpya. Huu ni wimbo ambao unaimbwa mbinguni na malaika. Nao wakaimba wimbo mpya wakisema, wewe unastahili kukitwaa kitabu na kuzivunja lakiri zake, kwa sababu ulichinjwa, na kwa damu yako ukamnunulia Mungu watu kutoka kila kabila, kila lugha, kila jamaa na kila taifa. Yesu alichinjwa. Yesu alichinjwa kabla hata misingi ya ulimwengu kuwekwa. Mungu alimchinja Kristo ili kwa hiyo damu Yesu atununue kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Unaelewa Lydia? Concentrate na chenye Mungu anazungumza mahali hapa, achana na stories za watoto. Fred, kaa chini ama nitakuchapa. Yeah, hivyo ndio Mungu anasema. Dhambi zako Yesu alitolewa Lydia na akachinjwa. Akachinjwa. Alipochinjwa alimwaga damu. Yesu alimwaga damu.
Lydia, umenunuliwa kutoka utumwa wa dhambi kwa damu ya thamani. Hivyo ndio waraka wa kwanza wa Petero 1:18 na 19 inasema. Sawa sawa na venye Ufunuo 5:9 inasema. Yesu alichinjwa ili akununue kutoka utumwa wa dhambi kupitia damu yake. Ni nini kingine unataka uambiwe Lydia uamini? Ni nini kingine ambacho Faraja unataka kusikia ili uamini? Yesu alichinjwa, alisulubiwa, akafa, akazikwa na siku ya tatu akafufuka. Yesu alisulubiwa, akafa, akazikwa na siku ya tatu akafufuka ili upate msamaha wa dhambi, ili uhesabiwe haki. Kwa hivyo ni uamini hichi chenye Yesu alikifanya. Ukiangalia kitabu cha Warumi 7 mstari wa 14. Warumi 7 mstari wa 14. Kwa maana tunajua kwamba sheria ni ya kiroho, lakini mimi ni wa kimwili nikiwa nimeuzwa kwenye utumwa wa dhambi. Adamu wa kwanza alituuza kwenye utumwa wa dhambi. Wakati Adamu ameasi pale bustani la Edeni, wakati Mungu amempa Adamu amri katika Mwanzo 2:16 na 17, Adamu anapewa amri, anaambiwa usile. Anaambiwa uko radhi kula miti yote, lakini usile mti wa ujuzi wa kujua mema na mabaya, katika Mwanzo 2:16 na 17. Lakini ukienda kuangalia Mwanzo hiyo hiyo, Mwanzo 3:6 na 7, tunaona Adamu na mkeo wanavunja ile amri, wanatuingiza kwa dhambi. Maana wakati wanavunja amri, Lydia na Faraja mlikuwa katika viuno vya Adamu. Kwa hivyo nyote mnahesabiwa wenye dhambi kupitia baba ambaye ni Adamu. Kila mwanadamu ambaye anazaliwa, anazaliwa akiwa mwenye dhambi. Anazaliwa akiwa mwenye dhambi kikamilifu, kulingana pia na Zaburi 51 mstari wa 5. Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi, mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba tumboni mwa mama yangu. Tunazaliwa tukiwa waovu, lakini tunaona kwamba kuna suluhisho ya hiyo. Tumezaliwa tukiwa wenye dhambi, tukiwa watumwa wa dhambi, ndio. Warumi 7:14 inatuambia kwamba sheria ni ya kiroho, lakini sisi ni tumeuzwa kwenye utumwa wa dhambi. Sisi ni wa kimwili na tumeuzwa kwenye utumwa wa dhambi. Lakini Yesu anakuja, anachinjwa kwa Ufunuo 5:9. Yesu anachinjwa. Yesu anachinjwa ili anunue Lydia na Morris na Faraja na Griffin na Han na Salome. Anachinjwa ili anunue Moses na Samkanja na kila mmoja chini ya jua kutoka kwenye utumwa wa dhambi kupitia damu yake ambayo akichinjwa inamwagika. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah. Hivyo ndio Injili inasema. Hivyo ndio Injili ya Kristo inasema. Ukiangalia kitabu waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 18 na 19 nitasoma. Kwa maana mnafahamu kwamba mlikombolewa kutoka mwenendo wenu usiofaa ambao mliurithi kutoka kwa baba zenu, si kwa vitu viharibikavyo kama fedha na dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, yule mwana kondoo asiye na dosari wala doa. Yeah, Biblia inaweka wazi kabisa Lydia na Faraja. Inatuambia mnafahamu kwamba mlikombolewa kutoka mwenendo wenu usiofaa, kwa maana mnafahamu kwamba mlikombolewa kutoka mwenendo wenu usiofaa ambao mliurithi kutoka kwa baba zenu. Yeah, tulikombolewa kutoka mienendo. Biblia inasema tulikombolewa kutoka mienendo ambayo haifai. Tulikombolewa kutoka mwenendo ambao haufai. Hivyo ndio Lydia Biblia inakwambia na inaniambia na inaambia Faraja na kila mtu ambaye anasikia hii sauti. Tulikombolewa kutoka mwenendo ambao haufai, ambao tuliurithi kutoka kwa baba zetu, ambao baba zetu ni Adamu. Tulirithi dhambi kutoka kwa Adamu. Sasa tuna maandiko yanatuambia tumekombolewa kutoka hiyo mienendo.
Kwa damu ya thamani ambayo ni damu ya Yesu Kristo. Ambayo ni damu ya Yesu Kristo. Hivyo ndio maandiko yanaweka kila kitu wazi. Tulikombolewa si kwa vitu ambavyo vinaharibika kama fedha na dhahabu. Si kwa vitu ambavyo vinaharibika kama fedha na dhahabu, bali ni kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, yule mwana kondoo asiye na dosari wala ndoa. Ya sadaka ambayo Mungu anaitumia kutukomboa ni sadaka ambayo ni takatifu, sadaka ambayo haina waa, sadaka ambayo ni safi, ni kamilifu, haina kijicho, haina jicho moja, ni sadaka imekamilika. Hiyo ndio sadaka ambayo Mungu anatukomboa nayo kutoka kwenye utumwa wa dhambi ambako Adamu alituuza. Kwa hivyo ni Lydia na Faraja, mweke imani kwa hii sadaka ambayo ni Yesu Kristo. Ni wewe uweke imani kwa hii sadaka ambayo ni Yesu Kristo. Kwa hivyo usikae maisha ya kuwa na wasiwasi na mashaka. Ni uamini chenye unasikiliza, chenye Mungu anakuzungumzia, amini hicho. Ukiangalia kitabu cha Yohana, ukiangalia kitabu cha Yohana 1, ukiangalia kitabu cha Yohana 1:29, maandiko yanasema siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Huyu ni Yohana anamshuhudia Kristo kwamba ndiye mwana kondoo ambaye anachukua dhambi za ulimwengu. Yohana anamshuhudia Kristo kwamba ndiye mwana kondoo, yule mwana kondoo ambaye Haruni alikuwa anaekelea mikono na anaungama dhambi za Waisraeli. Huyo mwana kondoo alikuwa ni kivuli, alikuwa ni kivuli cha Yesu Kristo. Sasa Yohana anaona Yesu anapita. Yohana anaambia wanafunzi wake, mtazameni, mtazameni, mtazameni Yesu ambaye ndiye mwana kondoo ambaye ametumwa na Mungu kutoka mbinguni haje duniani ili achukue dhambi za ulimwengu wote na afe nazo pale Kalvari, hamwage damu, hizo dhambi zioshwe, wanadamu wote wahesabiwe haki kupitia hiyo damu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah, hivyo ndo maandiko yanasema. Hivyo ndo Injili ya Kristo inasema. Hatuko mbali kumaliza. Hivyo ndo Injili ya Kristo inasema. Tutaangalia kitabu cha Warumi, Warumi 4. Warumi 4 tutaangalia mstari wake wa mwisho ambao ni wa 25. Inasema alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu, naye alifufuliwa kutoka mauti ili tuhesabiwe haki. Alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu, naye alifufuliwa kutoka mauti ili tuhesabiwe haki. Yesu alitolewa afe kwa sababu ya dhambi zako Lydia, kwa sababu ya dhambi za Winifrida, kwa sababu ya dhambi zangu na za ulimwengu wote. Hizo ndio zilifanya Yesu atolewe kama kafara. Yesu alitolewa kama kafara, kama sadaka ya hatia, kama dhabihu ya upatanisho dhidi ya uovu wako na dhambi ambayo umeirithi kutoka kwa Adamu. Hiyo ndio ilisababisha Yesu atolewe ili hafe kwa mahali pako ambapo ulistahili wewe ufe. Maana mshahara wa dhambi ni mauti, Warumi 6:23. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo ili mwanadamu ahesabiwe haki mpaka pawe na mauti, mpaka pawe na mauti. Na ndio maana hata katika Agano la Kale mauti ilikuwa, damu ilikuwa. Mahali kuna mauti lazima damu imwagike. Bwana Yesu apewe sifa kwa hilo. Yeah. Alitolewa hafe, akazichukua dhambi zikawekwa kwa mwili wake, akafa nazo Kalvari, akamwaga damu ili tuoshwe, ili uoshwe, ili Faraja haoshwe. Alafu anazikwa. Alafu sasa Mungu siku ya tatu anamfufua ili mwanadamu ahesabiwe haki. Bwana Yesu apewe sifa. Ya usikae kushangaa Lydia, hivyo ndo iko. Alitolewa hafe kwa sababu ya dhambi zako.
Na akafa kweli, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka. Hiyo ndio injili ambayo inapea nafsi ambayo imekufa uhai. Maana mwanadamu ambaye hajaamini Kristo amekufa na kuoza ndani ya dhambi, anahitaji kufufuliwa kupitia neno. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kwa hivyo Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako na alifufuliwa ili uhesabiwe haki. Pasipo kumwaga damu hakuna msamaha wa dhambi. Waibrania 9:22. Hivyo ndo maandiko yanasema. Waibrania 9:22. Maandiko yanasema, Waibrania 9:22 nasema, kwa kweli sheria hudai kwamba karibu kila kitu kitakaswe kwa damu, wala pasipo kumwaga damu hakuna msamaha wa dhambi. Ya, mshahara wa dhambi ni mauti. Ili dhambi isamehewe mpaka damu imwagike, na ili Lydia usamehewe dhambi, ili uovu wako uoshwe, uhesabiwe haki. Yesu alimwaga damu yake, akaosha dhambi zako, akafa, mauti ikapatikana, moyo wa Mungu ukaridhika. Siku ya tatu Mungu akamfufua Lydia, akahesabiwa haki. Swala lako la dhambi Lydia na Faraja likawa limeshughulikiwa kikamilifu. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, unafaa uamini hili. Faraja, unafaa uamini hili. Kwa damu ya Kristo umeoshwa, umehesabiwa haki. Kwa mwili wa Kristo umepatanishwa na Mungu, umehesabiwa haki. Tuamini, tuombe. Pokea sifa Mungu mtakatifu, Mungu uliye juu sana, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umenena nasi kwa pamoja. Mungu, acha hili neno likafanyike imani kwa moyo wa Lydia, moyo wa Faraja, moyo wa Salome, moyo wa Gertrude, moyo wa Moses na hata moyo wa Maidha na mke wake na watoto wao. Acha hili neno Bwana likaleta amani ndani ya mioyo yao. Acha likalete furaha, acha likalete wokovu wa kibibilia. Acha likawe neno la ufunuo. Tafadhali Mungu, enda ukawazungumzie Bwana. Enda ukawaokoe Bwana. Enda ukawarehemu tafadhali. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.